Tunaendelea kupata mwendelezo mzuri wa makala nzuri kutoka kwa Dr. Imani Mandoto. Leo hii tunaendelea kuenjoy na kile ambacho anatuendelea kutuletea Dr. Imani Mandoto. Nyota ya leo hii ametuandalia maelezo ya kina inahusiana na nyota ya Simba. Lakini kwa habari njema ni kwamba Dr. Imani Mandoto anakutibu kwa njia za tiba asili kabisa. Wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa sugu, magonjwa yanayotokana na nguvu za kishirikina, nyota yako kwenye biashara imepotea, unasumbuliwa na matatizo tofauti tofauti, mapenzi yako hayapo tena kwa mumeo, mke wako anakutesa au mumeo anakutesa, basi nikwambie tu kwamba Dr. Imani Mandoto yupo kwa ajili yako. Na unaweza ukamtafuta sasa hivi kupitia 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85. Tuwatazame alichotuandalia Dr. Imani Mandoto. Leo katika maelezo ya nyota ya Simba, hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 22 Julai na tarehe 22 Agosti au wenye majina yaliyoanza na herufi A na Q. Waliozaliwa kati ya tarehe 21 Julai hadi Agosti 20, asili ya moto, asili yao ni moto, sayari yao ni jua. Siku yake nzuri sana, ama unaweza kusema siku yake yenye bahati ni siku ya Jumapili. Yaani hawa hata kama kuna project fulani anataka kuifanikisha, Jumapili ikiwa imedondokea hiyo, basi ujue ni siku yake ya bahati sana. Na namba yake ya bahati ni 1 na 4. Malaika wake anaitwa Michael au jini, lakini pia jini anayetawala Jumapili anaitwa Abdul Hai, na herufi ya Jumapili ni F. Rangi zao ni rangi za dhahabu, yani unaweza ukaita kwa Kiingereza gold, lakini nyekundu kwa maana kwamba red, na rangi ya machungwa yani orange. Watu wote wenye nyota hii wanashauriwa kinyota wapake nyumba zao au magari yao rangi zinazochangamana na zenye kuonyesha utajiri kama dhahabu na njano nzito au iliyoiva. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi za nyeusi, bluu iliyoiva na bluu ya samawia na bluu ya samawi. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni njano pamoja na ile njano ya machungwa. Madini yao kama nilivyokuambia awali ni gold, kwa maana kwamba dhahabu. Manukato ni wanaita mask na uvumba. Sasa kuna mambo kadhaa ya muhimu sana ya kuweza kuyafahamu nyota hii ya Simba. Sifa ya nyota hii ni uimara na kutokubadilika. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni unyenyekevu. Maadili yao ni uwezo wa uongozi, kujiamini, ukarimu, ubunifu na kupenda raha. Matakwa yao ni starehe, haja ya kung'ara mbele za watu na kujikweza. Tabia za kujiepusha nazo ni kujisifu, kiburi na kuamrisha pia. Sasa nyota ya Simba ushirikiane na nani? Sasa nyota za watu ambao anaelewana nao ni nyota ya punda na mshale. Nyota za watu ambao hawaelewani nao ni nyota za ng'ombe, nge na ndoo. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya ng'ombe. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya nge. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya mashuke. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya mshale. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya ndoo. Lakini nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya mshale. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya punda na kaa. Kipaji cha wenye nyota ya Simba, mara nyingi sana wana kipaji cha ufunuo wa kiungu. Wana uwezo wa kuvumbua mambo ambayo yanaweza kuwaletea fedha pamoja na kwamba hazikai. Wana uwezo wa vile vile kuponya kwa kutumia mikono yao, kuponya watu, na wana kipaji cha asili cha uongozi. Lakini kwenye ulimwengu wa kimahusiano ama kimapenzi, wenye nyota ya Simba ni watu wanaopenda ufahari mkubwa na kutukuzwa. Wanapenda kutumia na wanataka waonekane kwamba wana hali nzuri. Wanapenda sana kuheshimiwa. Yani mpe heshima yake. Jambo kubwa wanalo ni uwezo wa kuvumbua mambo ambayo watu wengine hawajui. Lakini ni watu wakarimu, lakini wajeuri, na wanapenda sana kuona watu wana hisia kali, ni wakali na wana kiburi. Tabia ya kujitanua, ukarimu na ulezi ikichanganyika na ujeuri na kujionyesha huharibu wale wanaowapenda. Furaha haina mpaka katika mapenzi ya Simba. Mioyo yao mikubwa na hisia zao nzito hutokeza dhahiri wanaompenda mtu. Baada ya hapo ndipo sura kamili ya Simba hujitokeza.
Wao wanathamini sana mapenzi ya juu ya jambo lolote, na wanaweza kuwa waaminifu sana, na wakati mwingine huabudu wapenzi wao. Wanapenda kujishughulisha sana na mambo ya mapenzi, lakini mambo yakiharibika inakuwa vigumu sana kuyatekeleza. Tutazame kwenye kazi. Wenye nyota hii wanatakiwa wafanye kazi zifuatazo. Kwanza, kazi za usimamizi kama katika kampuni yake binafsi au katika mashirika au biashara, kazi za michezo au uongozi wa michezo. Wanatakiwa wafanye kazi za usonara au kazi za kuuza na kutengeneza mavazi ya mitindo. Vilevile wanatakiwa wafanye kazi za uigizaji au uendeshaji sinema au kazi zozote zinazohusiana na masuala ya vijana. Kazi yao nyingine ni ya ualimu katika taasisi, shule au vyuo vya ualimu. Lakini kuna aina ya mavazi unapaswa uyafahamu. Wenye nyota Simba, mitindo yao iwe ya kifalme, kitajiri na inayoashiria nguvu za mamlaka. Kitambaa kiwe cha hariri inayong'aa au kilichotariziwa, rangi iwe ya dhahabu. Mavazi yaambatana na vito vya dhahabu. Wanawake wanapendelea kuvaa magauni kutokea usiku yawe ya dhahabu au rangi ya machungwa, ili wakipita wang'ae. Kila nyota ina shida yake. Sasa wenye nyota ya Simba wanasumbuliwa na magonjwa aina gani? Nyota hii inatawala moyo, sehemu ya juu ya mgongo na bandama. Vilevile inatawala au uti wa mgongo na mshipa mkubwa wa damu. Matatizo makubwa kiafya yanahusiana na maradhi ya kuumwa sehemu ya juu ya mgongo, maradhi yanatokana na damu kama shinikizo la damu la juu na chini na maradhi ya moyo. Vilevile wanaugua maradhi ya homa ya uti wa mgongo. Vyakula, nchi na miji ambayo wenye nyota ya Simba wanapaswa kuvila na wanapaswa kuishi kama ifuatavyo. Wenye nyota hii wanatakiwa wale vyakula au matunda yafuatayo ambayo yanatawaliwa na nyota yao: machungwa, maboga, vitu vichachu kama ndimu au malimao, na wanapenda sana kula nyama za ng'ombe, mbuzi na kondoo. Simba wanatakiwa wakaishi au watembelee nchi zifuatazo ambazo zinatawaliwa na nyota hiyo. Nchi hizo ni Italy, Morocco na miji ya Bombay kule nchini India na Roma nchini Italy. Mafusho ya Simba ni sadarusi, unachomwa siku ya Jumapili kati ya saa 12 hadi saa 1 asubuhi na saa 7 hadi saa 8 mchana. Kwa hiyo wewe ambaye una matatizo ya kinyota, mahusiano yako yanakutesa, majini yanakusumbua, magonjwa mbalimbali yanakusumbua, sasa unahitaji pia nyota yako endelee kuwa na mvuto kwenye biashara, mapenzi, embu mtafuta sasa hivi Dr. Imani Mandoto, atakusaidia sana. Mpigie simu 0763 38 18 85 au 0655 94 24 28.